Tunaweza tukawaza tukafika kikomo. Pale tunapofika kikomo, yeye Mungu ndo anaanzia pale kwenda. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu, sio kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu mimi, ndani yako wewe. Maana yake ndani yako kuna nguvu ambayo Mungu ameiachilia, so hiyo nguvu inatenda kazi ndani kwako. Sasa mtu mwingine anataka mpaka aone sasa, maana hiyo nguvu siisikii, yaani nguvu. Yaani wewe ujue tu una nguvu, namna ambavyo inatenda kazi mwachie yeye mwenyewe. Wewe swala kwamba ni kutambua hizi nguvu ninazo ndani kwangu, na hizo nguvu zinatenda nini kazi, namna gani kazi inafanyika, achana nalo, achana nalo, ila unajua tu hiyo. Musa anaenda kupasua bahari, ana fimbo, anamwambia Mungu, anaenda pale, anamwambia Mungu, anamwambia weka hiyo fimbo hapo. Swala la bahari kupasuka ni yeye mwenyewe ndo anajua itapasuka namna, ila mimi nilichokifanya ni kuweka nini fimbo. Bahari imegawanyikaje, ameigawaje? Ila sisi tulichoona kwamba amefanya nini, amegawa. Kwa hizo nguvu tayari unazo na zinatenda kazi ndani kwako. Kwa hiyo ni kuwa na ufahamu wa kuwa kwamba hizo nguvu ninazo na zinatenda nini kazi. Wewe umemaliza, ndio jukumu lako, ili adui atakapokuja kukuambia hizo nguvu hazitendi kazi, utamwambia hamna. Mbona Waefeso anasema kwa kadri ya nguvu nilizokuwa nazo mimi zinatenda kazi. Ndio maana kila mmoja lazima asimame kwenye nafasi yake. Sisi tunaelewana? Ukiwa na huo ufahamu kwamba ninataka niwe kama fulani, it means what? Nguvu zile alizokupa Mungu huziamini, unaziamini za yule. Na Biblia inasema alaaniwe sana sana yule anayemtegemea nani? Mwanadamu. Tumeona kwa kadri talanta hizo tunaenda. Alafu akasema kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Alafu akasafiri. Anasema mara yule aliyepokea talanta tano akaenda akafanya biashara nazo. Akafanya. Kumbuka tulikoanzia nini? Zaeni. Sio watoto tu. Hawa watoto baada ya kuzaa wanahitaji kufanya nini? Kula, tumbo. Kwa hiyo tukasema na baraka ni nguvu inayotuwezesha sisi kwenye mazao, kwenye biashara, kwenye fedha, kwenye nini, kila kitu, kwenye kazi, utajiri. Shemasi, shemasi. Fanya majukumu.